Tanzania. Mo Tanzania. E bwana, kitaa kinamishe kibao, lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa ila wabongo mtuache, mwache uongo. Ah, sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa Mo Town Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha, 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 ha. Mambo ni mzuka, mambo ni vile vile ambavyo yanatakiwa kuwepo, lakini sasa hivi imekuwa ni rahisi sana wewe kupata pesa mingi sana kwa sababu moja tu kubwa. Mchongo uliopo mjini ni Wasafi Bet. Bonyeza www.wasafibet.co.tz kisha weka mkwanja, chagua timu zako, weka pesa kidogo, alafu ushinde pesa mingi sana kutoka Wasafi Bet. Au vipi? Rahisi ni hivi, pakua application kupitia www.app.wasafibet.co.tz kisha fuata maelekezo namna ya kujiunga, uanze kubashiri michezo mbalimbali ikiwemo mpira wa miguu, mpira wa wavu, mpira wa kikapu, mashindano ya magari, masumbwi na michezo mingine mingi ikiwemo kasino. Oya, wewe unapata wapi hiyo? Unaipata kupitia Wasafi Bets. Mkwanja kila bets.
Wasafi Bet, mkwanja kila bet.
E bwana, ije
2000 hiyo.
hizi bukubuku hizi.
2000. Kaka pauki hiyo.
Hii na hii 2000.
Hiyo haipauki kaka. Kumbuka
Hebu nipe hizi mbili wewe kwa 3000 bwana.
Poa.
Hela si nimeshakupa bwana na
Mwanangu tafuta mji mzima.
hebu nivalishe basi. E bwana, naanza hivyo. Nivalishe. Nivalishe mwanangu, nivalishe mwanangu, nembo ya mtaa. Nivishe na hiyo nyingine hapo.
Hii mwanangu,
Tuwaonyeshe kitaa kinamishe kibao.
tembea mji mzima.
Na wenetu wa mtando hao tunawaungia.
Kama kawaida.
Unyama eh? Unyama sasa. E bwana, unyama uwapa kutoka kwa mwanangu kabisa, au vipi?
Oya, respect mwanangu.
Unaitazama hivi ni kweli kwenye TV yako Wasafi TV, chombo kwa hewa, Africa is watching. Naitwa Mo Town Sanya, nembo ya mtaa, Joburg Classic Wear, mitupio mikali, unyama mwingi, unapoa kinyamwezi kama hivi. Unawacheki kwenye Instagram, wanatumia Joburg Classic Wear. Unang'aa, unyama. Abdi Shoes, miguu mikali. Wewe Romi, piga kiatu hapa waone mguu mkali kutoka kwa Abdi Shoes kutoka pale mjini Kariakoo. Unapata viatu OG kabisa, punguza kuvaa midosho. Abdi Shoes yupo kwa ajili yako. Wanangu wote wa hivi ni kweli, Baba Nai ya Chobi, Dar es Salaam, Chuma TZ Jako, nimewapiga Abdi Shoes, wamepiga Abdi Shoes. Bwana, leo niko na Rose Muhando. Tulia hapo hapo kwenye TV yako, don't go nowhere. Baba Yesu nipe uvumilivu, nimekukimbilia wewe Bwana, mwamba wangu na ngome yangu, nainua macho ya Yesu nipe uvumilivu, maisha yangu na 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 na. Alo, niko vizuri. Nainua mikono. E bwana, vipi? Njoo mwanangu tuongee mwanangu. Njoo mwanangu. Njoo tubonge mwanangu. Uko vizuri? Wapi tunaelekea mwanangu? Kwa town. Mwa kinyonge yani hata tuwezi kuongea kidogo.
Watoto wangu wanahangaika, Yesu nipe uvumilivu.
Mama pita tu. Ah, mama hataki. E bwana, vipi? Za huko? Kwema kabisa. Afsa.
Mo Tanzania. Mo Tanzania.
Yeremia 33:3.
33.
Niite nami nitakuitikia.
Ndio.
Takuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua.
Ndio.
Sasa uendelee mbele, wala usikate tamaa.
Hiyo ni Yeremia ngapi?
Yeremia 33:3.
Ambapo vijana wengi wamekuwa wanakata tamaa, wamtumaini Mungu.
Wanakata tamaa, lakini wanaambia kwamba niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa usiyojua.
Kia nitakuonyesha mambo usiyojua.
Ndiyo.
Hebu tupe nyingine hiyo, nzuri sana. Nipe nyingine. Safi. Niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa ambayo huwezi kuyaona.
Makubwa huwezi kuyaona.
Na huwezi kuyaona kama usipomtanguliza yeye.
Yes.
Kabisa.
Isaya 41, Isaya 41:10.
Nyingine?
Usiogope, mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu.
Ndio.
Tazama, walioona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika.
Ndio.
Watu wanaoshindana nawe watakuwa si kitu, nao wataanguka.
Hem, tumpe neno. Rose Muhando, tumpe neno.
Rose Muhando.
Amen.
Haleluya.
Amen. Hallelujah. Amen.
Nimefurahi sana kukuona dada yangu.
Asante. Asante.
Huwa naona tu katika uimbaji wako. Na Mungu amekubariki sana.
Nashukuru. Amen Baba.
Na Mungu anazidi kukuinua.
Amina. Amina.
Na ubarikiwe sana sana.
Amina. Amina Baba.
Maana Mungu anasema mimi ni pamoja nawe.
Yes.
Sitakuacha na wala sitakupungukia.
Sitakupungukia. Uwe hodari na moyo wa ushujaa.
Na moyo wa ushujaa. Usiogope.
Usiogope.
Yeah.
Ujapopita katika moto hautateketea. Katika maji mengi hautagharikishwa.
Hautateketea. Yes. Yes.
Amina, amina. Asante sana.
Asante sana.
Malizie basi na zaburi yoyote.
Zaburi. Zaburi ya 119 11. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
Neno lako nisije nikakutenda dhambi. Asante, nimefurahi sana leo.
Zaburi imekaa sana.
Oh, oh yes.
Yes.
Nipe nyingine,
Yeah.
Yes.
nipe nyingine.
Zaburi ya 46.
Ndio.
Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu na msaada utakayoonekana tele wakati wa mateso.
Kimbilio na nguvu, msaada utaonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa, ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari, maji yake yajapovuma na kuumuka.
Yes, yes. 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 Oh, yes. Yes, yes, of course, yeah. Yeah, very good. Yeah, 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 yeah.
Asante.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Nimefurahi kukuona.
Amen.
Hallelujah. Oh, glory to God.
Amina.
Amina.
Amen. Asante sana.
Amina sana mtumishi.
Oh, yeah. When he calls me, I will answer.
Asante.
When he calls me, I will answer. When he calls me, I will answer.
When he calls me, I will answer.
I will be somewhere working for my Lord.
Somewhere waiting for my Lord.
I will be somewhere working for my Lord.
For my Lord. I will somewhere working my Lord.
I will be somewhere working for my Lord. I will be somewhere working for my Lord.
Somewhere working my Lord.
I will be somewhere working for my Lord.
Somewhere working of my Lord. Safi.
Na Rose naye angetuimbia wimbo wake wote.
Oh, yes, oh, of course, yeah, yeah, yeah.
Rose, mtupe wimbo wako.
Kuuliza shetani, umepata wapi mamlaka ya kukamata akili za watu?
Yes. Yes, yes.
Ah, wewe umeleta balaa, umeingia makanisani, umekamata wa baba, wanabaka watoto bila kusahau kina mama, vikao vya masengenyo.
Yeah. Yes. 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 All right. Oh, glory to God. Glory to God.
Sasa nimechoka na
Glory to God. Oh, glory to God.
mambo yako, ewe shetani, nipishe nipite.
Yes. Yes. Of course, yeah, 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 yeah. Oh, yes.
Yes. Barikiwe sana.
Wonder, Jesus, wonder, wonder, Jesus, wonder, is a wonder to my soul.
Wonder is wonder, wonder is wonders. Was right to my song.
Hallelujah, glory to God. Okay, goodbye.
Amen. Thank you. Bye-bye.
Rose Muhando, Rose Muhando kama Rose Muhando. Umeanza kumsikiliza ukiwa na miaka mingapi?
Zamani sana, miaka kama 15 imepita.
Ngoma gani ambayo iko kichwani kwako ya haraka, yani ukitajua Rose Muhando inakuja ngoma gani?
Kuna ile nibebe, kitu kama nibebe.
Nibembeleze nibebe, ile iliiti ile.
Kitu kama hicho. Yeah, ilihit sana. Nafikiri mpaka sasa hivi. Yeah. Ipo ipo.
Unaikumbuka hata mistari miwili mitatu hapo unipigie mwanangu. Nijue kabisa kweli ulichokisema ni sahihi.
Mimi siimbi. Sina sauti ya kuimba.
Yaani mistari yoyote unaikumbuka.
Nibembeleze nibebe, nichukue mbinguni salama, kitu kama hicho.
Ulikuwaga wapi kipindi hicho?
Nilikuwa hapa hapa da, enzi hizo. Bado nilikuwa mtoto, nilikuwa bado naishi kwa wazazi.
Aha.
Zamani.
Unapigwa sana kila siku Jumapili hiyo lazima uisikilize hiyo hatari.
Of course ilikuwa tuamsha. Yeah.
Labda mimi na wewe tunakaa siku moja tunakutana somewhere, tunakaa na Rose Muhando, tutazungumza naye vitu gani?
Rose Muhando. Kwa sababu mimi ni Mkristo, moja moja tutakuwa naongea naye kuhusu mambo ya kanisa, sasa hivi likoje, yeah, kitu kama hicho.
Utamuuliza swali gani?
Injili. Like nitamuuliza jinsi gani anafikiri.
Macho yangu yamedhoofu kwa machozi, kwani mateso yangu hayapimiki kwa mizani, kwa kuwa aliyenitukana sio adui yangu, bali ni rafiki yangu tuliyejuana naye sana, tulikula pamoja.
Ni surprise, ni surprise. Mmeniweza, mmeni surprise. Mbarikiwe, mbarikiwe.
Hiyo hiyo. Hatari.
Mbarikiwe sana.
Amina, asante sana kaka, asante, nimefurahi, nimefurahi.
Ameshindwa hadi kuongea alivyokuona.
Imeni surprise, imeni surprise.
Amina, amina,
Sawa sawa.
Mara ngapi umekutana naye Rose?
asante, asante sana.
Ah, hii ni mara ya kwanza.
Haya, ongea naye sasa.
Mimi nataka kumwambia ni kwamba ubarikiwe tu kwa kazi yako. Ndio, ndio.
Amina mdogo wangu, Mungu akubariki sana, na mimi nimefurahi sana.
Ah, asante.
Umeshamwomba Mungu sasa hivi, sawa? Asubuhi akwambia uko fresh, alafu kaingia mzigoni kama unavyopiga kazi ukatoka amani kabisa. Kuna haja gani ya kurudi tena ombe mchana? Piga mishe alafu kirudi umemshukuru.
Sasa unamshukuru sasa Mungu kwa yule mchana alokupitisha?
Ndio umemshukuru sasa ile asubuhi kama nimeshaamka fresh, ulivyorudi ukamshukuru tena, ukadanki pale ukalala asubuhi, ukiamka maisha yanaendelea.
Kweli.
Kabisa.
Hiyo hatari hiyo.
Ni kawaida kwa sababu ukiwa na shida lazima ukomae.
Inabidi nimuulize Rose Muhando nikikutana naye, hii iko sawa hii?
Rose Muhando anaweza akawa na shida zake binafsi, sio mbaya. Anaweza kila mtu akiwa na shida yake anaweza akaamua akapiga mbili mara tatu au moja mara tatu. Yaani akapiga asubuhi, mchana, jioni kama anaweza, lakini sio constant kwa mtu ambaye unaona kabisa una shida. Unakomana nini?
Kuna ile ngoma nasema Baba nipe unaikumbuka ile?
Naikumbuka.
Uvumilivu ile.
Yeah.
Ya nani ile?
Rose Muhando
Ilikuwa naimbaje? Nimesahau afu mimi kidogo nikumbushe.
anasema
Yesu nipe uvumilivu.
uvumilivu. Ya ni sawa, alisema Yesu nipe uvumilivu kwa sababu alikuwa na stress au alikuwa na shida zake binafsi. Hatujui ni shida gani ilikuwa inambana mpaka kahisi kwamba aseme naomba uvumilivu. Maana yake there is something ambayo ilikuwa ni hadi kwake.
Tuimbe kidogo kama unaikumbuka.
Ilisema japokuwa mimi si mpenzi sana wa nyimbo kama ile kwa sababu ninavyoimba na represent mimi sasa kwamba maana yake niwe na nipe uvumilivu. Mimi sasa sina hiyo kitu kwa sababu yeye ndo alisema yeye kwamba yuko na anaomba uvumilivu.
Yesu alisema kwa ajili ya watu wengine.
Ninavyoimba mimi maana yake inaniforce niwe mimi tena namwambia Mungu kwamba anipe uvumilivu. Sasa hiyo ni ya kwake.
Yesu nipe uvumilivu, nafsi yangu inazimia.
Yesu nipe.
Yesu nipe uvumilivu.
Yesu nipe. Hapo sawa, sauti nimeikumbuka.
Umeikumbuka?
Ndo ni mwenyewe Rose Muhando.
Nani huyu? Hebu sogelea hapo ongea naye. Au unataka arudie tena hiyo ngoma?
Ndio.
Nimempata, nimempata vizuri.
Ameipata? Ndio.
Pole sana.
Asante.
And shikamoo.
Yamepita, yamepita.
Shikamoo.
Pole ya nini sasa?
Maraba.
Ngoja kwanza, pole ya nini?
Pole kwa sababu nimemuona na ni mara yangu ya kwanza kumuona Rose Muhando. Sijawahi kumuona hata siku moja.
Mwambie.
Ndio.
Serious. Kwa hiyo mimi nashukuru kabisa.
Kweli. Asante.
Karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Ya, kwa hiyo karibu sana ulimwengu wa pili tena.
Nashukuru tena.
Umepotea sana, hatujakuona siku nyingi.
Nimepotea kidogo, najua kila mahali kuna wakati unafanya mambo mengine, kuna wakati unapitia vipindi tofauti tofauti, alafu unainuka tena unaendelea na safari.
Kweli. Ndio. Kweli kabisa.
Ndio maisha yako.
Tunakusupport sana na tunatamani sana uendelee tena.
Asante sana. Asante sana kwa dua yako, nimefurahi.
Kabisa, karibu.
Iko kiatu kivue, ngoma nani hiyo?
Da, ndugu yangu.
Kiatu kivue.
Kiatu kivue, unajua hii shida inakuja ni vipi? Mimi wa upande wa pili. Lakini ndio kama nilivyokuambia naibia ibia huko.
Kwani amsikize. Unaibia ibia. Upande wa pili wa Rose Muhando wanakuwa wanamjua eh?
Na ndio najua hivyo lakini ndio hivyo.
Upande wa pili huo.
Niko upande wa pili.
Nishakuelewa.
Na mimi nishakuelewa.
Mwambie basi chochote Rose Muhando.
Acha kumwambia mimi dada yangu akaze buti. Kama ameshakubali kuingia katika muziki akaze buti. Aendelee kutufurahisha hata sisi watu upande wa pili. Huwa nasikia hicho kiatu, lakini leo bwana amenitajia kama ni nyimbo Rose Muhando. Nimefurahi kusikia. Kwa sababu huwa inaisikia tu kiatu kiatu. Basi aendelee kukaza, asiishie kwenye kiatu.
Na inabidi hata siku tumuulize kwa kiatu kilikuwa kina maana gani.
Of course inabidi kweli tupate changamoto, yani sema yeye apate changamoto kwanza, aendelee Kutafutia kiatu kingine. Lakini wakati huo mimi kama ikiwa mimi, kama nikipata bahati kama nilopata hii leo, lazima nimuulize kile kiatu alikuwa analenga nini, au alikuwa anamaanisha nini.
Amani vipi?
Ndio maana yake nataka nijue.
Basi huyo hapo mwambie.
We mama, nimefurahi. Jamani nyie sio watu wazuri. Kumbe nyie sio watu wazuri.
Oh, kivue kiatu kivue kiatu kivue.
Of course. Yes. Eh bwana, kwanza cha kwanza shukrani yangu kukutana na mtu kama huyu hapa ambaye nilikuwa nasikia tu kiatu kiatu.
Ndio, asante.
Mama, naomba unipe fursa nimuulize mimi mwenyewe.
Ndio.
Muulize, mimi nimekupa uwanja wa kwako.
Aya.
Mama, ulilenga nini kwenye kiatu?
Kwenye kiatu, unajua tunapotaka kutengeneza wimbo tunaangalia kipi kilisemwa na Mungu wakati gani na kwa sababu gani.
Sawa.
Mungu alipokuwa ananena na Musa kwenye kile kijiti, nafikiri pande zote mbili tunaelewa, kwa Waislamu tunaelewa, kwa Wakristo tunaelewa.
Ndio.
Mungu akamwambia Musa, vua viatu vyako, nataka kusema na wewe, lakini vua viatu vyako, maana mahali hapo unapokanyaga ni mahali patakatifu.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo suala la kuvua viatu iwe msikitini sio kitu walichojitungia wao wenyewe. Ni neno la nani?
Ndio.
La Mwenyezi Mungu, kwamba vua viatu vyako, mahali hapa ni patakatifu.
La Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo basi kila unapokaribu tumekileta kiatu kwenye maisha halisi ya rohoni, kwamba ninapokwenda mbele za Mungu nihakikishe naenda niwe msafi, niende niwe na matendo mazuri.
Ndio. Sawa.
Kama nina matendo mabaya niyavue, kama nina umalaya ni uache, kama ni wizi ni uache, maana Mungu huyu Mungu ninayemtaja, Mungu ninayemuishia, Mungu mwenye enzi, muumba mbingu na nchi, ni mtakatifu.
Ndio. Kweli.
Umeelewa hapo sasa?
Nimeelewa vizuri, nimeelewa vizuri na shukrani yangu nimefurahi mamangu kukuona.
Ndio, ndio kaka. Asante. Asante, nashukuru.
Asante. Sema uendelee kukaza buti.
Naendelea, naendelea, tunapambana sana.
Kwa sababu kumbuka kuna vijana wanakuja huku nyuma yako.
Na tumeona vijana watoto wetu tumefagia njia, tunataka na wao waje wafanye vizuri.
Atupigie ngoma nyingine.
Hebu nipige ngoma nyingine, labda unaweza ukaniletea kuniambia leo kuna kofia baada ya kiatu. Yeah,
We, nikupigie ngoma nyingine.
Yeah, nipigie labda kuna kofia.
Nibebe, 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 nibembeleze, nibebe, Yesu unibebe.
Mchai wako huyu hapa.
Huyu
Unibebe.
Huyu ameanza kunitanguliza kiatu, kumbe nyimbo ambayo mimi naijua mimi. Mekalia. Huyu ndio mchai wako.
Kaikalia chini nibebe.
Bwana. Shukrani sana.
Shukrani sana bwana, mimi nashukuru mama kukuona.
Asante. Nashukuru pia.
Asante.
Asante, Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Kikubwa sambaza neno.
Asante.
Sambaza neno, nafsi bado ziko wazi za watu.
Nakushukuru sana. Amina, amina.
Umemwona lakini?
Ndio, ndio.
Unamfahamu?
Hapana.
Hebu muangalie vizuri.
Simfahamu.
Bado sura haijaja hii.
Bado. Ingawaje anakuja kama Rose Muhando.
Anakuja kama Rose afu anakataa.
Ndio.
Anaweza kama mdogo wake. Pana unajua duniani wawili wawili bwana.
Ndio, ndio.
Nimekukimbilia wewe Bwana, mwamba wangu na ngome yangu.
Na ngome.
Baba, Baba, Yesu nipe uvumilivu.
Baba Yesu nipe uvumilivu.
Asante sana. Mungu akubariki kabisa.
Nakushukuru sana. Asante sana. Asante sana.
Asante sana.
Umemwona sasa Rose?
Nimeshamuona. Nimemwona. Ndio.
Unamwambiaje?
Na kwanza nampongeza.
Asante.
Alafu naomba kwamba aendelee.
Asante.
Aendelee kutoa ujumbe, ametoa ujumbe siku nyingi, miaka mingi. Kuna watu ambao wako nyuma yake wameshabadilika, na aendelee kufanya hivyo ili watu waendelee kubadilika zaidi.
Hey, yes. Yes. Amina.
Ndio huyu? Mbona ni mnene sana huyu, wakati ule ni mwembamba.
Sasa ule si wa zamani.
Pale Mungu amenisaidia, tumepata kanema kwa kuweka, Mungu amenipa vinyama kidogo.
Wa zamani vipi? Mhm.
Au amini kama ni yeye?
Hongera.
Neema tu za Mwenyezi Mungu tu.
Ah, nilipokuwa namuona yeye tofauti na huyu, naona
Zamani nilikuwa kweli mwembamba sana, nilikuwa msichana mdogo nilikuwa mwembamba, sasa hivi nimekuwa mama.
alikuwa mweupe.
Nimekuwa mtu mzima.
Mm.
Mungu amenipa nyama kidogo.
Mhm. Hongera.
Asante sana babao.
Mhm. Mbona umekuwa kimya sana kwa muda mrefu?
Aha, unajua miaka kama 4 5 hivi nilikuwa nimeuguaugua sana.
Mm.
Kwa hiyo nilipopona ndo nimeanza kurudi tena.
Maana kulikuwa na taarifa zingine zinakuja kwenye media zingine, kwenye mitandao wanazungumza Rose Muhando sijui
Yeah. Kila mtu alikuwa anasema la kwake, lakini kuugua nimeugua sana na mimi ni binadamu.
wengine wanasema anaumwa sana, amefariki, amefanya nini?
Hata kama ningeimba nyimbo za Mungu ningeimba aje duniani, siwezi kubadilisha ukweli kwamba mimi ni binadamu naugua kama wanavyougua watu wengine wote.
Ndiyo. Aha.
Sina nyongeza kwamba labda mimi nimewazidi wanadamu wengine chochote. Hapana, nimeumbwa kwa udongo.
Kwa hiyo walikuwa nazusha haya mambo kwamba kwa sababu kuna wakati wanasema huyu Wanatoa taarifa zingine za kuonyesha kwamba huyu bwana huenda huyu mama hayuko hai na nini.
Ni kweli kila mtu kiingia kwenye mitandao ilikuwa mara umeonyeshwa kabisa jeneza, watu wameandaa mpaka wanasema kwamba Rose anazikwa siku fulani, lakini sio kweli.
Ni kweli Ndio.
Mimi leo niko mbele yako, unaniona kabisa. Kwa hiyo uelewe kabisa wanadamu wana maneno mengi, wanadamu wana vitu vingi sana, lakini Mungu ndo anajua hatima ya maisha ya mtu.
Nashukuru kwa kukuona, nilikuwa sijawahi kukuona live.
Ndio. Asante, nashukuru pia.
Ila na nyimbo zako nazisikia sikia sana, tunazisikiliza mara nyingi, ila hatujaona kwa hii kipindi ambacho ulikuwa unaumwa, nafikiri ndio shida.
Asante baba. Nashukuru sana. Ni kama miaka 4 hapa katikati. Ya, ni kweli.
Una mpango gani tena kwa sasa?
Nimeanza kutoa nyimbo zangu hivi karibuni na sasa hivi na albamu yangu iko YouTube.
Aha.
Unajua siku hizi hatuuzi kama zamani kwenye CD, kwenye YouTube tu ndio tumezijaza hapo.
Mama bwana, mama amekuona kaniambia niitie Rose.
Amen.
Siwe mama.
Bwana Yesu asifiwe mamangu.
Amina za mzima.
Amen. Salama.
Nimefurahi kukuona, sikukujua lakini yule binti kamuona na mimi nikasema yuko wapi?
Amina mama yangu. Asante. Asante mama.
Ndio.
Mbona nikusalimie.
Nashukuru mama yangu.
Bwana akutie nguvu, nyimbo zako tunazisikia, endelea kumwinua Bwana.
Amen. Amina. Asante mama.
Ufungue na hilo kanisa, ufungue na kila kitu, Mungu atakutia.
Amen. Napokea mama yangu. Asante.
Amina.
Haya mama, asante.
Asante sana.
Haya.
Lazima vitu vyote tuvifuatilie.
Sanya, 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 sanya. Subiri kwanza. Mimi ndo director hiki kipindi.
Ndio najua madam.
Sogea hivi kidogo, sogea hivi kidogo.
Sogea sogea kwa hapa.
Ya, sogea hivi kidogo.
Wapi? Hapo.
Hapo hapo panatosha, hapo. Salum subiri, sogea hivi kidogo. Salum sogea hivi, tunataka kuona kila kitu.
Okay.
Leo kipindi changu naomba mnisikilize vizuri, sawa? Naomba mnisikilize vizuri.
Kwa hiyo tunaanza tena.
Nataka tuanze tena tupate kila kitu vizuri. Sawa sawa.
Okay, sawa.
Yeah. Let me go.
Endelea, tuanze sasa. Ulikuwa unasema Wasafi?
Wasafi kwa wastani iko full package, iko vizuri, vipindi vyake viko vizuri.
Ndio.
Yaani tuseme wameelimisha kwa Tanzania tumeelimishwa kwa ajili ya Wasafi pia. Kwa sababu ukifuatilia ina vipindi maalum, unavitizama, unajua kabisa kipindi hiki kinipita. Kweli lazima nijifikirie kwanza mara mbili mbili.
Kwa hiyo tuna enjoy muziki ya gospel pia.
Tuna enjoy. Gospel ipo kama kawaida nadhani.
Naona na Rose Muhando nawaona wanawafanya vizuri, au vipi?
Naona kabisa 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 kabisa.
Tunaendelea na madam,
Yeah.
Sema watu wanatufuatilia, watu wanafanya
kuna chochote?
Tunafuatilia.
vizuri. Watu wanafuatilia Wasafi usiku na mchana.
Tunafuatilia Wasafi.
Tutazingatia sana maoni yenu, tutazingatia sana kile ambacho mashabiki mnataka tukifanye, tutakifanya.
Sawa. Sawa sawa.
Wasafi baba lao.
Sasa. Kabisa.
Lazima kila kitu kiwe safi kama Wasafi ilivyo.
Ya.
Sasa madam, ungeniacha tu mimi niongee na sasa madam naye anatuharibia production.
Anono sikuharibii.
Sio mbaya kwa sababu lazima anaongeza kitu kama
Yeah, na
Sasa mimi si ndo
Wasafi iko vizuri.
appreciate shem.
mtangazaji, sio mtangazaji.
No, mimi ndo nayepanga ratiba, mimi ndo nayepanga.
Na yeye mtazamaji, sasa mtangazaji yeye mtazamaji pia.
Mimi ndo nayepanga bwana.
Mimi si ndo nakuhoji.
Anono sawa.
Inawezekana.
Sasa yeye si ananielekeza. Sasa inabidi akae.
Sasa mimi nikikuelekeza naomba unisikilize.
Unaingia sasa kwenye kamera.
Huyu shabiki naye naomba anisikilize vile vile, sawa?
Sawa sawa.
Sawa, mjoo tuelekeze.
Si nataka aeleze kile ambacho kama mshabiki wetu wanataka nini? Yaani nataka Wasafi ifanye nini?
Ndio mimi namuuliza. Si ndio au?
Okay, sawa.
Yeah.
Au mimi nakosea?
Haujakosea, haujakosea.
Mic yeye.
Kama utampa mic haina tatizo, hata ukitumia wewe fresh tu.
Sasa yani ameshanielekeza, si nimeelewa.
Yeah.
Umemwelewa, umemwelewa.
Anaingia kwenye kamera. Ah, basi kaa wewe hapo.
Hapana, mimi nataka tu shabiki wetu, najua ameniadima, nimefurahi sana. Vile unamuuliza maswali anajibu, nimefurahi pia.
Hebu basi tuko tu kwenye gospel pale, si ndio?
Yeah.
Muelezee Rose Muhando huko alipo, ngoma zake zinakubariki vipi?
Ngoma za Rose Muhando kidogo ameshuka. Sio kidogo tuseme ameshuka sasa hivi. Maana gospel sasa hivi naona imechangamka kupita. Kaanzisha yeye ndo mwanzilishi wa gospel.
Yeye ndo mwanzilishi.
Wale gospel ndio wenyewe inaanza kufanya kazi, yeye ndio alikuwa kiboko yao. Lakini sasa hivi vijana wako moto. Vijana wamevurugwa. Yaani wanafanya kazi sasa hivi. Kwa hiyo kama mama anarudi ajipange.
Kuna ngoma yake unaijua huko alipo, kama kakasirika tumfurahishe.
Mimi kwenye ila mimi niseme ukweli. Yaani kwenye gospel sio kivile. Labda tu nimefungua TV nimekutana na kipindi fresh, lakini
Au madamu anaweza kawa anajua ngoma yake, labda tumuulize.
madamu ngoma zake na zinajulikana.
Anaweza kawa anaijua.
Zinajulikana hata kwenye masherehe zinapigwa kama kawaida. Ina maana ngoma zake zipo. Madam Rose Muhando.
Madam gani? Yuko wapi?
Asante.
Umelodi sana mpaka kwa mbali.
Hamna, nimepata muda tu bwana.
Yeah.
Anatamba.
Babu mimi nimempa muda tu. Yaani mimi sio kwamba muziki nimeweza kuangalia juzi wala vipi. Madam mimi namjua vizuri.
Au vipi bwana?
Sisi watoto wa jana, si wa muda.
Tupo naye hapo.
Yaani madam tuko naye sana umeona?
Unaona ngoma?
Unamfahamu?
Huyu si ni Rose?
Yeah.
Kama ni yeye. Ni Rose. Huyu ni Rose.
Hatari.
Ngoma hatari, mzuri.
Video nini?
Kali. Iko vizuri.
Sasa simu ya nini?
Ah, nilikuwa namuonyesha huyu.
Sikiliza nikwambie, hapa tunafanya kipindi. Naomba tuelewane vizuri.
Sawa.
Hapa tunafanya kipindi, unatakiwa ufanye kipindi na shabiki, unatakiwa ufanye kipindi na mtazamaji.
Sawa sawa mwanangu. Ah, so ni mimi.
Sio muda wote unaangalia simu. Sasa hivi tunafanya nini?
Ah. Nilikuwa namuonyesha ambacho unataka.
Sawa, lakini unatakiwa ufanye naye kipindi.
Sawa madam. Okay.
Amesimama hapa na biashara, fanya naye kipindi. Kitu kieleweke, sawa?
Sawa madam, nakuwa okay, sawa.
Yes.
Ah, bwana vipi lakini?
Poa, inakuwaje?
Mishe zinaenda
Mambo yanaenda brother.
Sogea hivi kidogo.
huku tena?
Mambo yanaenda vizuri brother, ndio ndio.
Okay. Hebu mwambie chochote Rose Muhando hapo kwenye Wasafi TV.
Kupitia Wasafi TV kwanza nakubali sana kazi zake dadangu. Anafanya kazi vizuri. Na mimi miongoni mwa mashabiki zake.
Umeona hiyo ngoma nilikuwa nakuonyesha hapa eh? Hatari hii ngoma.
Hii ngoma nimeiona ni hatari sana.
Sasa sijui atakataa tena tushike simu maana unaye mtu wetu wa production.
Sikiliza nikwambie kitu.
Ah, basi haya mama.
Naomba tuelewane.
Shika.
Mimi ndo producer hiki kipindi. Kama inawezekana basi acha.
Sawa. Ah, basi madam usikasirike bana. Tuongee bila kuangalia simu. Mwambie chochote, endelea kumwambia.
Naam, naam. Mimi kwanza nasema nakubali kazi yake. Ni dada ambaye anajituma, hakati tamaa, muda wote anapambana bila kujali watu wanazungumza nini. Na mimi namuombea kwa Mwenyezi Mungu.
Mwambie ongeze sauti vile kidogo. Nataka sauti
Ongeza sauti.
Na nazidi kumwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kupambana, asijali, kwa sababu bila changamoto huwezi kufika mbali.
kidogo.
Changamoto ni kitu cha kawaida sana, na maadui ndio wanaweza kukufikisha sehemu ambayo wewe unaona sasa hapa nimefika.
Yes.
Yes, katika maisha hayo yote yanawezekana. Mimi namuomba dada yangu aendelee kupambana, apambane kama kawaida.
Ndio. Au sogea.
Hapo vipi madam tu yuko sawa?
Yuko sawa sana. Yuko sawa.
Tuendelee kuzungumza naye?
Bila yuko sawa sana. Mimi nimependa.
Niendelee? Oh, endelea hapo.
Kwanza anaongea kwa kujiamini, hana papara.
Kiukweli wewe mwenyewe unamkubali sana.
Namkubali sana na
Ngoma gani ambayo unaikumbuka ya kwake?
I say Rose Muhando ana ngoma nyingi sana. Yaani kwa kutaja jina, ila na kuna mistari tu mingine naikumbuka, nimekukusanya kama vifaranga vya kuku ile, yani
Hiyo hiyo. Na mara ngapi nimekuwa
unaona hiyo?
Kumbe anajua hivi vitu eh?
rusho kwako mama.
Unaona, yani ngoma zake nazikubali kweli sister, yani kiukweli kabisa. Ila kutaja ngoma moja moja dada Rose kwamba ngoma hii inaitwa hivi, ngoma hii inaitwa hivi, hapana, lakini kiukweli ngoma zake nazikubali.
Yupi? Kwa hiyo tumwambieje Rose kupitia Wasafi TV?
Kupitia Wasafi.
Kule alipo.
Kupitia Wasafi mimi naweza kusema aende
Sogea kwa hapa mwambie alipo Wasafi TV.
kupitia Wasafi TV, mimi nasema aendelee kukaza mwendo na dada Rose Muhando hapwai, kwa sababu ameanza muda, lakini kila ngoma akitoa, yani unaweza kusema kama ndo ameanza jana, kila ngoma akitoa inaiti.
Unamuona huku? Sogea huku.
Mimi nasema aendelee kukaza kwa sababu anaweza na Mungu anampigania.
Nakubali. Iko kiatu kivue iko.
Kivue.
Ai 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 ai.
Oh, kivue kiatu
Tumwambie kivue.
Kiatu
kivue, twende
Tumwambie
kiatu.
kiatu kivue.
Rose afanye ngoma na huyu dada, si ndio? Au unasemaje?
Afanye ngoma na bwana, mbona kama naongea na mwenyewe.
Na huyu dada.
Asante, asante sana, asante,
Bwana ndo Rose huyu hapo bwana.
Mimi kwanza mimi nashukuru sana kukutana live.
nimefurahi leo. Asante kakangu.
Ni ngumu sana, alafu mwenyewe kwanza sijaamini dada Rose ni mtu mkubwa sana kwenye muziki.
Kile kiatu, umeona kile kiatu?
Lakini leo amekubali kuongea na mimi, au kwa sababu ile wimbo unaitwa hicho kiatu.
Iko kiatu. Kiatu. Hebu piga hiyo.
Leo umebamba sana.
Piga nayo hiyo.
Asante.
Piga nayo hiyo ngoma.
Sio mtaalamu sana brother, lakini
Ah, mpatishe.
Icho kiatu kivue, kiatu kivue, kiatu kivue.
wala nafuatilia. Kivue kiatu, kivue kiatu, kivue.
Hatari. Motown Sanya, Nembo wa Mtaa, asante sana kwa muda wako, asante sana kwa time yako, asante sana kwa kuendelea kuitazama Wasafi TV. Na mimi nasemaje? Tukutane tena next time ndani ya Wasafi TV. Nguo kali unapata Joburg Classic, viatu vikali unapata kwa Abdi Shoes. Mimi naitwa Motown Sanya, Nembo wa Mtaa. Tukutane tena next time. Mambo ni mzuka, mambo ni vile vile ambavyo yanatakiwa kuwepo, lakini sasa hivi imekuwa ni rahisi sana wewe kupata pesa mingi sana kwa sababu moja tu kubwa. Mchongo uliopo mjini ni Wasafi Bet. Bonyeza
www.wasafibet.co.tz, kisha weka mkwanja, chagua timu zako, weka pesa kidogo, alafu ushinde pesa mingi sana kutoka Wasafi Bet. Au vipi? Rahisi ni hivi, pakua application kupitia www.app.wasafibet.co.tz, kisha fuata maelekezo namna ya kujiunga, uanze kubashiri michezo mbalimbali ikiwemo mpira wa miguu, mpira wa wavu, mpira wa kikapu, mashindano ya magari, masumbwi na michezo mingine mingi ikiwemo kasino. Oya, wewe unapata wapi hiyo? Unaipata kupitia Wasafi Bets. Mkwanja kila bets. E bwana, kitaa kinamishe kibao. Lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa? Ila wabongo mtuache, mwache uongo. Ah, sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa Mo Town Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha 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 ha.